Trump alijisalimisha kwenye mahakama ya New York ambako alikana mashtaka ya kuhusika na njama ya kuficha shutuma za kughushi rekodi za biashara ili kuficha malipo aliyolipa ikiwemo kwa mcheza filamu wa zamani wa picha za ngono.
34 false
Taarifa 34 za uongo zilitolewa ili kuficha uhalifu mwingine. Huu ni uhalifu wa jinai kwa jimbo la New York, bila ya kujali wewe ni nani.
Trump alilakiwa na wafuasi wake wakati aliporejea Florida na alionyesha ukaidi katika hotuba yake kwa njia ya televisheni akiwa kwenye makazi yake huko Mar-a-Lago, ambako alisema mwendesha mashtaka alikuwa na ushawishi wa kisiasa.
Huyu mwendesha mashtaka wa wilaya aliyeshindwa anamshtaka rais wa zamani wa Marekani katika historia, wakati kila mchambuzi na mtaalamu wa sheria alisema hakuna kesi, hakuna kesi.
Lakini jopo kuu la raia lilipiga kura kumshtaki Trump, na mchambuzi mmoja anasema mashambulizi yake kuhusu mchakato wa kisheria yanaweza kumrudia mwenyewe. Paul Schiff Berman anafundisha sheria katika chuo kikuu cha George Washington, alizungumza kwa njia ya Skype.
Case is going to be heard.
Kesi itasikilizwa kulingana na ukweli na sheria. Pia sidhani kama itamsaidia kwa kiasi kikubwa kwa watu wa Marekani, kwa sababu Wamarekani wengi wanataka mchakato wa kisheria utumike kikamilifu, hata kuhusiana na rais wa zamani.
Watu waliokusanyika nje ya mahakama ya New York walikuwa wamegawanyika na wenye shauku. Dion Chini ni mfuasi wa Trump.
Namuunga mkono Rais Donald Trump, ni rais mzuri katika historia ya Marekani. Kwa hakika ni kiongozi mzuri katika ardhi hii kuwahi kuwepo.
Jennifer Fisher si mfuasi wa Trump.
He's a con man.
Ni tapeli, anawadanganya watu wengi, lakini watu wa New York hawezi kuwadanganya. Ni matumaini yangu watauona mwanga.
Trump anakabiliwa na mashtaka yasiyo ya kawaida wakati akiendelea kuongoza katika kuwania uteuzi wa Republican kugombea uraisi. Khadija Riami, VOA, Washington.